Zaidi ya asilimia 70 ya Wakenya hawana huduma za msingi za maji, huku takriban Wakenya milioni 18 bado wakitegemea huduma duni za maji ambazo hazijaboreshwa. Shirika la Nation Media Group yani NMG kwa ushirikiano na idara ya serikali ya maji na usafi wa mazingira wameandaa kongamano kuhusu maji, usafi wa mazingira na unyunyuzi. Lengo kikuu ni kuwakutanisha wadau mbalimbali kujadili mada ama Sustainable Water and Sanitation Management Solutions, huku kauli mbiu ikiwa ni Collaborate, Innovate, Transform. Na sasa tumpashe mwanahabari wetu Lilis Njeru Mutinda atujuze zaidi. Lilis, tueleze, je, ni yapi mengine ambayo yanaibuka kuhusiana na kongamano hili la maji na vile vile usafi wa mazingira?
Asante sana mwenzangu wa kesho. Tuko hapa katika hoteli ya Radisson Blu Upper Hill ambako tumekuwa na mazungumzo mengi kuanzia asubuhi kuhusu juhudi za kutafuta suluhisho la uhaba wa maji, unyunyizi wa maji na usafi wa mazingira. Kutoka asubuhi tumekuwa na wawakilishi kutoka sekta mbalimbali zikiwemo zile za umma na kibinafsi, na ukiangalia nyuma yangu unaweza kuona kwamba tuko na exhibitors ambao pia wanatuonyesha zile suluhisho ambazo wako nazo katika companies ama organizations zao. Na sasa hivi Wakesho, niseme kwamba asubuhi tumekuwa na waziri mkuu katika shirika la Water Irrigation and Sanitation, na pia alikuwa hapa na naibu waziri wake wawili, Julius Korir na Ephantus. Na kwa sasa naungana naye Engineer Alima ambaye ni State Secretary katika hiyo Wizara ya Maji na Usafi. Asante sana Engineer Alima.
Asante sana Lilis, ni ukweli tulikuja hapa asubuhi na msara mzima kuongea kuhusu water. The purpose of our coming is actually to work together, inform Kenyans, because as a ministry we are doing so many things to serve the people of Kenya. We are doing so many programs, we are doing so many projects, and we have got so many institutions, and each of these institutions are doing particular purpose. So for today's meeting is to inform Kenyans on what we are doing for service delivery to them. Which water projects are we doing? Which sanitation projects are we doing? How are we performing? How are we moving to fulfill our constitution, which requires that everybody has got a right to water? So this is what we have been talking about since morning up to now, and we expect to go there to finish at around 5. And we also expect the Kenyans people to give us feedback. Give us feedback how we are performing as a ministry, give us feedback what kind of water sources they are using, give us feedback on everything that they have with the water sector. Yeah.
Engineer Alima, Kenya ni nchi ambayo imebarikiwa na mito mingi, lakini asilimia zaidi ya 70 ama 70 ya Wakenya bado hawana maji. Tutawezaje kusema?
Yes, ni ukweli tuko na so many water resources, but it's not true that 70% of Kenyans do not have water services in their homes, because when we estimate that 73% of Kenyans have water. So that means only 27% do not have water in their homes. And that's why the government of Kenya is focused now, focused in implementing projects, focused on doing last mile connectivity, focused on doing households. We are focusing on doing 2,000 households per year for water, and 350,000 households for sanitation, so that we give people water, clean water, we give people dignity when they go to answer their call of nature. So we are making progress. If you track this, by 2002, we were only 20% coverage. By 2018, we had come up to 56% house coverage. By now, we have reached 73% because we are making progress. We are investing. We are investing in small projects. We are investing on large projects so that Kenyans get water. So the percentage has kept on increasing. When it comes to rivers also, there are some of our rivers we have had challenges of pollution. We are recovering these rivers. We are cleaning these rivers. We have started cleaning Nairobi River.
We have started cleaning Nairobi River system. We are starting cleaning all other rivers. In fact, when we check, when we report to UN, we say that currently we have achieved 86% on water coverage. Thank you so much.
Ni hayo kwa sasa, lakini mazungumzo haya bado inaendelea. Kwa hivyo tutakuwa na taarifa zaidi katika taarifa zetu za saa 1 na saa 3.
Ndilo jukumu letu mtazamaji, hapa sisi ni kukupakulia basi na kukupa wewe yale ambayo yanajitokeza katika maeneo mbalimbali. Taarifa hiyo utakuwa unapata kina chake mwendo wa saa 1 na vile vile saa 3. Asante sana.